Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Yameongelewa mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu pamoja na mama yake mzazi na msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, na watu wengi wakiwa wanazungumza kuwa Zuchu na Mama Dangote hawapendani na wala ni watu ambao hawana mahusiano mazuri, na hiyo yote ni kutokana na Mama Dangote hampendi kabisa mwanadada Zuchu. Tulishashuhudia hayo maneno yakisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka Zuchu alipoachana na msanii Diamond Platnumz, basi mashabiki wengi sana walimvaa Mama Dangote na kudai kuwa yeye ndiyo chanzo cha wawili hao kuachana, na hiyo yote ni kutokana na watu wanadai Mama Dangote alikuwa hampendi msanii Zuchu. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, msanii Zuchu ameamua kuwaziba midomo wale wote ambao walikuwa wakisema maneno kuhusiana na Mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake mtarajiwa. Tunafahamu Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wana mahusiano ya kimapenzi na yamedumu kwa muda wa miaka 3, na Zuchu alishaongea kwenye mitandao ya kijamii hivi juzi kati baada ya kurudiana na msanii Diamond kuwa mwakani 2025 basi watakwenda kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ni maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii yamesemwa na amevumilia kwa kipindi kirefu na ana imani kabisa uvumilivu wake basi ataenda kula mbivu. Sasa kubwa zaidi, Zuchu ameamua kuiposti nyumba ambayo tayari alikuwa ameshaanza ujenzi, na baada ya kuiposti hiyo nyumba basi katika maelezo yake ni kuwa ni zawadi kwa mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Sasa Zuchu baada ya kuposti hiyo nyumba na kudai kuwa anamjengea mama mkwe wake Mama Dangote kama zawadi tu ya kuendelea kumpenda yeye kama mkwe kwa mtoto wake msanii Diamond Platnumz, basi maneno yameongelewa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wengi wameonekana kumvaa Zuchu na kumsema kwenye mitandao ya kijamii kuwa alichokifanya siyo jambo zuri, kwa sababu mama yake Khadija Kopa hana nyumba mjini, yeye anakwenda kumjengea mama yake na mume wake au mpenzi wake msanii Diamond Platnumz nyumba. Ni kama vile mashabiki wamedai Zuchu anajipendekeza kwa Mama Dangote, kwa sababu inasemekana Mama Dangote ni mtu ambaye hampendi Zuchu, hivyo basi Zuchu ni kama vile tu anajipendekeza kwa Mama Dangote ili mradi Mama Dangote amshawishi mtoto wake msanii Diamond Platnumz ili mradi tu aweze kumuoa Zuchu. Sasa hiyo nyumba ambayo ameiposti na kudai kuwa ni gifti kwa Mama Dangote au ni zawadi kwa Mama Dangote, basi ni nyumba nzuri ambayo ni ya kisasa sana, lakini pia nyumba hiyo bado haijamalizika, lakini imewashangaza sana watu wengi ni kwa nini ameamua kuiposti kabla haijamalizika. Inamaanisha baada ya kumalizika labda umiliki utahamia kwa mtu mwingine au vipi? Sasa haya ni maswali mengi sana ambayo watu wameendelea kujiuliza, lakini Zuchu yeye amedai hiyo nyumba basi itakapokamilika atamkabidhi mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Lakini Mama Dangote ameonekana kufurahishwa sana na mambo ambayo Zuchu ameonekana kumfanyia kwa sababu nyumba sio kitu chepesi jamani. Mtu anapo anza kujenga nyumba kuanzia chini mpaka juu, basi anatumia pesa nyingi sana mpaka hiyo nyumba iweze kukamilika. Na Zuchu amedai kuwa yeye pamoja na Mama Dangote basi ni watu ambao wana uhusiano mzuri sana. Sasa anashangaa maneno ambayo yanaruka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Ni maneno ambayo yanamkwaza sana, lakini pia hapendi kuyasikia kwenye mitandao ya kijamii, na ndiyo maana ameamua kuiposti hiyo nyumba na kudai kuwa nyumba hiyo Atamzawadia mama yake mkwe ambaye ni Mama Dangote kipindi ambacho nyumba hiyo itakapomalizika. Lakini mashabiki wa mziki wa Zuchu basi hawajaonekana kufurahishwa sana na hichi kitendo cha Zuchu alichokifanya siku ya leo, kwani tulitarajia mafanikio yake au pesa zake ataanza kuzifaidi mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa. Kwa kile kitendo cha kumjengea nyumba mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, basi kimewakwaza sana mashabiki wa mziki mbalimbali ambao wanamsapoti Zuchu. Lakini swala kubwa ambalo pia limeongelewa sana na mashabiki wengi au comment zilizokuwa nyingi ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Tunachokifahamu, Diamond ni msanii mkubwa sana ambaye ana pesa nyingi sana na hajashindwa kumjengea mama yake mzazi nyumba. Sasa inakuwaje Zuchu anamjengea mama mkwe wake nyumba na huku msanii Diamond Platnumz ana pesa nyingi ambazo anaweza kuzitumia kumjengea mama yake ambaye ni Mama Dangote nyumba? Lakini tulishuhudia siku ya jana katika interview na waandishi wa habari ya Baba Levo, alidai kuwa Diamond ana zaidi ya nyumba 12 hapa nchini Tanzania. Lakini sisi tunachokijua ukweli ni kwamba msanii Diamond mpaka leo hii anakaa kwenye nyumba ya kupangisha, na nyumba hiyo ambayo amepangisha anaishi yeye pamoja na mama yake na pamoja na dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Na msanii Diamond watu wengi sana wanamshangaa ni kwa nini mpaka leo hii anaishi kwenye nyumba za kupanga, na huku akiwa anajitamba kwenye mitandao ya kijamii kuwa ana uwezo wa kujenga nyumba, lakini tu bado hajaamua au hajafanya maamuzi. Hayo ni maswali ambayo bado watu wengi wameendelea kujiuliza, lakini swala kubwa ni kuhusiana na hii zawadi ya Zuchu ambayo ameiposti kupitia Insta story yake siku ya leo na kudai kuwa ni zawadi kubwa ambayo inaenda kwa mama yake mkwe na sio mama yake mzazi. Watu wengi walitarajia au walitegemea hiyo nyumba ambayo Zuchu ameijenga basi angesema au angemzawadia mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, lakini imekuwa tofauti, ameweza kumzawadia mama yake mkwe. Lakini labda huenda mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa huenda yeye tayari ameshawahi kujengewa nyumba na Zuchu na wala hatujui. Hayo ni masuala yao binafsi, na hivyo basi bado tumeendelea kujiuliza ni kitu gani ambacho kimemsababisha Zuchu akamjengea Mama Dangote nyumba. Labda huenda hahitaji kuishi na Mama Dangote katika nyumba moja, kwa sababu Zuchu pamoja na Mama Dangote wanaishi wote katika nyumba ya msanii Diamond Platnumz. Hayo ni maoni tu ya mashabiki. Labda huenda Zuchu amemjengea mama mkwe wake nyumba ili mradi tu awapishe waendelee kuishi na msanii Diamond Platnumz kwa amani katika nyumba ya msanii Diamond ambayo ameipangisha. Sasa hili ni swala kubwa sana ambalo Zuchu ameliwasilisha siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii na kudai ni zawadi kwenda kwa mama mkwe. Watu wengi sana wamefurahishwa, lakini wengine wakiwa wamekasirishwa na hichi kitendo, kwani Zuchu angetakiwa amjengee mama yake Khadija Kopa nyumba na wala sio mama mkwe wake, kwa sababu inaonekana kama ni kujipendekeza fulani hivi, kwa sababu Zuchu ameshajua msanii Diamond ni mdhaifu sana kwa mama yake na mnamsikiliza mama yake kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi Zuchu ameamua kudili na mama mkwe, Mama Dangote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section.